Ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah.
Muévete para aquí, muévete para allá.
Dame tu cosita, ay, toma, cosita, cosita, dame tu cosita, ay, toma, cosita, dame tu cosita, ay, toma, cosita, cosita, dame tu cosita, ay, toma, cosita.
Dámela, dámela bien rica. Vámonos pa' acá pa' la esquinita. Ok. Dámela que está bien bonita. Mamacita. Dámela, dámela pa' aquí, dame pa' llevar. A mí me gusta como tú lo meneas. Muévete ese bam bam y grita.
Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah.
Muévete para aquí, muévete para allá.
Dame tu cosita, ay, toma, cosita, cosita, dame tu cosita, ay, toma, cosita, dame tu cosita, ay, toma, cosita, cosita.
Hello! Mambo vipi? Uncle Martin ndio jina langu. Ni siku nyingine tena. Tukiwa katika viwango vya juu zaidi vya burudani, Uncle Martin naendelea kukufanya uwe katika viwango vizuri zaidi vya burudani. Kwa wewe ambaye kwa wiki nzima umekuwa ni mchovu, umekuwa ni mpole, huna amani, huna raha, basi nimekuja kukuweka sawa katika viwango vyetu. Okay, nashukuru sana hata wewe pia mama, nashukuru kwa kuwa pamoja na mimi, lakini pia kubwa nashukuru kwangu mimi kwa kuwa mzima na kuendelea kupata mbinu tofauti tofauti za kukufanya wewe uwe na burudani zaidi. Ila mwambie yule anayenichukia au anayekuchukia, utasubiri, haturudi nyuma. Okay. Leo katika michezo, hii ni michezo pamoja na burudani, hii ni burufunzo, yani burudani pamoja na mafunzo, na hii ni michezo pamoja na burudani. Cartoon! Katika michezo, katika sehemu ya michezo siku ya leo nimekuletea mchezo gani? Twende tukashuhudie. Yo. Yeah. Naam, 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 kama kawaida katika upande wa michezo na burudani. Uncle Martin katika viwango vya juu zaidi vya burudani na kuletea michezo, ambapo katika michezo ya siku ya leo tutakwenda kucheza pamoja na watoto, tutakwenda kujidai na tutaona mengi sana ambayo tutakwenda kushuhudia, tukianza na walimu pamoja na watoto wao. Jamani, burufunzo ni burudani pamoja na mafunzo, yaani tukiwa na watoto pamoja na wazazi wao, sawa au sio?
Ndio, watoto ni maua.
Basi furahia. Naam, basi moja kwa moja naomba turejee katika michezo pamoja na watoto.
Ambao michezo ya leo, siku ya leo mwenyewe utakwenda kujishuhudia mwenyewe. Yaani sitaki nikusimulie ni mchezo gani, lakini mwenyewe utakwenda kuona ni mchezo gani ambao tutakwenda kucheza. Tunaingia ndani ya mjengo wa kucheza sasa. Kwanza kama mshamba mshamba vitu hivi huwezi kufanya. Kama mshamba mshamba. Hey, unalia nini? Nani? Oh oh. Pole. Baba, kama mshamba mshamba vitu hivi itakula kwako kwa sababu ni vitu vya kipekee sana. Sana sana sana. Leo mimi sitaki nikusimulie vingi, vingi utakwenda kujionea mwenyewe. Watoto ndo kama unapoona wako bashasha, wako na burudani za viwango vya juu. Tunakwenda kuenjoy kutoka hapa wanapaita Mama na Mwana. Mama na Mwana, sehemu ya kuhifadhi watoto, wanakea watoto. Na wewe upo? Na wewe? Hadi wewe? Ay, basi vizuri. Na wewe karibu.
Ulivoniacha jangwani bila maji baby, nililia machozi sikuamini ni wewe. Nilijiuliza maswali, kosa langu lipi? Sikupata majibu, eti kisa kiki. Aha. Sina ndele, kiasi unipende, umeingia moyoni kiasi. Ulivoniacha jangwani bila maji baby, nililia machozi sikuamini ni wewe. Nilijiuliza
Kaka, jamaa zako waje hapa. Ah, sawa sawa.
Hiyo ndio hiyo. Tunaanza moja, tunaanza kwa ya kuinama sio ya hivi. Ndio hivi. Moja. Mbili. Tatu. Tunaruka. Huku. Huku na nyuma. Moja. Mbili. Tatu. Tunaruka. Huku. Tumesahau. Moja. Mbili. Tatu. Ya nne tunaruka. Turuke. Tunainama. Tena. Ruka. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Na nguo kidogo.
Tunaruka. Huku. Huku. Tunaenda tunainama, tunainuka. Tunaruka. Tena. Tunaruka. Twende. Tunaruka. Juu. Juu. Au unataka tukufundishe? Au unajua? Ah, sasa tunakaa karibu na huyu. Tuangalieni kwanza, sawa? Tunaanza kuinama. Twende. Unaona eh? Alafu tunaruka. Nani anawaambia tunaruka? Alafu tunafanya twende.
Yaani wanapokosea ndio kweli.
Unaona eh? Tunaruka. Unaona eh? Narudi huko. Nyuma. Inama. Tunaruka. Moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili. Tunaruka. Mbili, mbili, moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili. Hapo. Lazima hapo unafanyaje? Unapata twende, unaruka. Twende. Ehe, mbili. Mbili, nyuma. Mbili. Na mtoto mzuri yuko nyumbani kama kawaida, unapoona mambo yalivyokuiva, mambo yalipamba moto, ruka, tuna enjoy kama kawaida, tunacheza kwaito, tunapiga kwaito, tunaenda kufanya vile vitu ambavyo roho inapenda, na sisi hatufanyi makosa katika vitu kama hivyo, tuna enjoy kwenye kwaito kama hivyo eh. Ruka, twende. Hata wewe mtoto ulioko nyumbani pia unaweza ukajifunza. Hata wewe ulioko nyumbani pia unaweza ukajifunza vitu vya kawaida. Lazima ujue vitu vingine ni muhimu sana. Ndio hata kwenye sherehe ya dada yako unashindwa hata kwenda kuenjoy. Ah. Inaleta raha kujua vitu kama hivi. Ehe. Unaweza ukaongeza mbwembwe kidogo ukipenda. Tunaruka. Unaweza kuongeza wala ongeza mbwembwe, unaweza ukapiga hivi. Mbwembwe. Mama. Ah. Tunaruka. Nyuma. Ah, ndio najua vizuri, najua vizuri sana. Ah. Pata raha. Unaogopa?
Okay, mtoto mzuri na wewe mtu mzima ambaye umekuwa pamoja na sisi tangu hapo mwanzo wakati tunaanza kipindi hiki. Tuko maeneo ya Kimanga, wanapaita Mazda. Kimanga, maeneo ya Mazda, ambapo ndipo tumekuja kufanya kipindi katika kituo cha ulezi wa watoto wanakiita Mama na Mwana Day Care. Mama na Mwana Day Care, Baby Sitters. Kuna dada moja anaitwa Nduna, yeye ndo mwenye kituo hiki na ndiye mmiliki mkuu wa kituo hiki na ndiye anafanya kazi kwa ajili ya ulezi. Naye hayuko mbali, yuko hapa karibu na anaenda kupiga kwaito taratibu. Dada Nduna, basi wasalimie kidogo, wasalimie kidogo.
Habari za jioni. Karibuni sana, tunaendelea kuenjoy Mama na Mwana Daycare. Mambo ni moto hapa, karibuni sana.
Basi kwa huduma safi kabisa, kama uko busy na mambo yako, uko busy kwenda maofisini, kwenda wapi, unaweza kumwacha mtoto akakaa katika mazingira mazuri sana. Kuna mtu hajaelewa, anafikiri kituo cha watoto yatima. No, ni kituo kwa ajili ya watoto. Yawezekana uko busy nyumbani, uko busy na mambo yako, unaweza kuwa unatoka nyumbani kwenda ofisini asubuhi, unarudi jioni, au mwingine huwa anakuwa busy sana. So unamwacha mtoto katika mazingira mazuri, atakula vizuri, atavaa vizuri, ataoga, mpaka unamkuta jioni wakati kutoka makazini, unamkuta mtoto yuko salama kabisa. Ndio maana ya Mama na Mwana Day Care. Basi mimi sina la ziada. Kama unavyoona hapo, hii ndo daycare yenyewe. Tunapokea watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 2 mpaka miaka 5. Hiyo hapo Jumatatu hadi Ijumaa. Jumamosi ni siku ya vipaji kwa watoto wote, mambo ya vipaji yale. Namba ya simu hiyo hapo, unaweza kuwasiliana naye 0713 24 51 40, 0713 24 51 40. Basi hapo utakuwa unaweza kumpata. Kwa Facebook pia unaweza kumpata kwa jina la Mama na Mwana Day Care au Baby Sitters, unaweza ukampata pia. Mimi sina la ziada katika upande wa michezo, ni kuache niweze kuondoka na kuacha basi niendelea kuitazama na kufurahia vipindi hapa Tabibu Television. Nikurudishe kwa Uncle Martin.